Liwalo na liwe.
Yaani unaniambia nini wewe?
Na liwe. Mzee baba, samahani lakini
Baada ya kimya, sijui nikiite kirefu cha mama yetu, mama mfalme wa muziki wa Bongo Flava King Kiba. Umeona King kama King.
Na sio kimya,
Unajua mama yetu uwaga sio kimya eh?
hazungumzi, hafanyagi media tour wala hafanyagi exclusive
Uwaga azungumzaji, afanyagi media tour. Yes. Kabisa kabisa. Na wiki hii wanahabari nchini Tanzania, umeona followers wa radio ya watu walienjoy kinoma noma uwepo wa mama mfalme wa muziki wa Bongo Flava King Kiba, ambapo alitokeza katika kipindi cha Leo Tena ya Clouds FM na ase mwanzo mwisho watu nilikuwa navuta picha namna ambavyo watu wako katika, unajua, radio zao, wako kwenye simu zao kupitia YouTube live na nini, wanamsikiliza mama anavyozungumza, lakini sio tu kuzungumza, madini ambayo anayatoa, si ndio?
kabisa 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 kabisa. Kabisa. Wamekaa wanamsikiliza mama. Mimi Sudi naweza kukwambia kwa mara ya kwanza nimehemewa. Kwa mara ya kwanza namuona mama mwenye mtoto maarufu duniani hana majigambo, hana majivuni, yuko real, anajibu kama mzazi, hajibu kama mtoto, mzazi wa superstar, anajibu kama mama.
True, true.
Yaani anachokijibu kama yeye, anajibu kitu ambacho anasema najenga hata watoto wa wengine wajifunze kupitia mimi.
Kama yeye yani, kama wajifunze, yeah, true.
Huwezi kuamini interview aliyofanya Mama Kiba amewafundisha hata walezi wengine na watoto maarufu wanatakiwa kuiga misingi na mila.
Sio kubadilika na ile kuflow na ile nani
Sio kubali, sio kuflow, kujidhalilisha, kujitoa fahamu, kujifanya mwehu, kujifanya kuiona dunia ndio yote umeikamata, unafanya vitu ambavyo vimekupita umri. Mama amenishangaza, amenipa elimu kubwa sana, na kubwa nililolichukua katika mapenzi kuna likizo.
Katika mapenzi kuna likizo, true. Mama ana hekma, mama ana upendo pia anavyo sound, unajua eh? Na mama ana madini
Na alisema kuna leo tena, alisema live, akamwambia nimekuja kwenye interview kwa sababu ya upendo wa redio ya watu. Nimekuja kwenye interview kwa sababu jinsi mnavyoendesha vipindi vyenu hamuongei maneno ya kebehi, ndio maana nikaamua kuja. Mimi nafuatwa hadi nyumbani, watu wananilazimisha, lakini hata Ali mwenyewe mwanangu King anasema mama, huko utaongea nini?
Sawa sawa.
Hii kuja hapa nilimwambia hapana, wale nawaona wamestaarabika. Ndio maana akaamua kufunga safari kuja. Interview ilikuwa bora, lakini na sisi wazee wa Mbanga tukasema mama, hatuwezi kuacha,
Sawa sawa. Alipomaliza interview tukakaa na mama pembeni.
tukachuma madini, na haya ndio madini ya mama King Kiba.
Yes. Yo! Ye baba. Ye mama.
DC, mwaka kiburudani umefunguka kuanzia leo.
Ye mama.
Mwaka ndio umeanza kwa sababu hakuna baraka nzuri kama mnafungua mwaka kwa baraka za mama.
Yes.
Na baraka
DC, mwaka kiburudani umefunguka kuanzia leo.
mwaka ndio umeanza kwa sababu hakuna baraka nzuri kama mnafungua mwaka kwa baraka za mama.
Yes.
Na baraka za mama yupi? Wanasema mama ni mama, lakini mama mwenye heshima yake ni raha kuwa naye kwa sababu anakuonyesheni njia.
Sawa sawa.
Na hapa tupo na mama Mzachema. Kwanza shikamoo.
Marahaba baba, jambo.
Sijambo kabisa, tumefurahi kukuona. Wanasema raha kizuri kukutana mama wa msanii mkubwa duniani, basi na wewe unakuwa sehemu ya jasho la mtoto ule. Leo mimi najiona kama miongoni mwa watu wakubwa kabisa kabisa.
Sawa sawa. Baraka unazipata kutoka kwa mama.
Wanasema ukiwa karibu na waridi lazima unukie.
Hilo nao neno na mimi nanukia hapa.
Unanukia leo.
Sawa sawa. Hivi mama Ali Kiba ki talent ya music ni ameirithi kutoka labda kwenye members wa familia ama ye kwake imekuja tu?
Kiba ana urithi kwa sababu babangu mimi alikuwa mwanamuziki, alikuwa anaitwa Tambwe Mabomba, na baadhi ya ndugu zake walikuwa ni Tabora Jazz.
Kwa muziki upande wa mama kwa Alikiba, Kalisi kwa upande wa mama
Upande wa mama.
Okay. Kwa hiyo damu ile ina flow. Kumbe maana Tabora Jazz tunaisikia miaka ya 80 70, si ndio? Ni moja kati ya bendi ambazo zilikuwa zinawika kweli kweli. Na leo hii mpaka Alikiba naye pia anawika kweli kweli, manake vitu vina flow kwenye damu kuwa huo unamba moja.
Kwa sababu wale walikuwa baba, kuna baadhi walikuwa baba zangu wadogo ambao walikuwa wanaianzisha ile, na baba yangu mwenyewe alikuwa ni mwanamuziki.
walikuwa wanaimba.
Zamani Kigoma kulikuwa na nani na kikundi kinaitwa Roho Mgeni.
Roho Mgeni.
Roho Mgeni. Na alikuwa anafanya muziki gani?
Kipindi hicho nilikuwa ni mdogo. Lakini ni hii muziki ambayo ya zamani.
Dance dance.
Dance ya zamani.
Sawa sawa.
Wanadai baba alikuwa akisimama kama unavyomuona Ali. Akisimama shangwe kwa nguvu. Ndio hivyo.
Mapokeo kama vile yote.
Kama vile
Alikuwa anaimba au alikuwa anapiga chombo cha muziki?
baba alikuwa anaimba.
Okay.
Basi kabisa.
Na rekodi zake zipo?
Labda nimuulize mama tena kwa sababu ni miaka mingi. Ila kwa bibi mzaa baba katika ngoma za asili Radio Tanzania ipo.
Ngoma zipo.
Zamani babani katika Manyema yeye ndo alikuwa anapiga zile ngoma.
Okay.
Kikundi chake.
Sawa sawa. Na mara nyingi watoto waga wanapendaga nyimbo kutokana na mama, nyimbo ambazo wanazisikilizaga wa mama. Kwa kipindi hicho Alikiba wakati anakuwa, ni nyimbo gani ambazo zilimkuza wewe ulikuwa unazipenda, labda una switch na yeye anasikiliza sana?
Sababu unajua kipindi kile nyimbo zilikuwa zinavuma zuma kwa kusema kweli za Wakongo. Si ndio eh? Ilikuwa Kanda Bongo Man.
Mambo ya inde.
Inde ile ndio ilikuwa anashindana na kina Kokoliko wale, ikipigwa kuna nini nyimbo za Kikongo zile wanacheza.
Mama
Alikiba anashindana kabisa.
Tena alimshinda huyu anaitwa Kokoliko, alimshinda.
Ule dansa
kwa kucheza.
Si unamkumbuka dansa alimshinda huyo.
Kokoliko.
Na akatuzwa.
Akatunzwa vizuri kabisa, akatunzwa pesa. Nakumbuka ilikuwa ile kama ilikuwa ni shilingi 4,000 kipindi hicho, najua miaka ile ilikuwa ni hela nyingi.
4,000. Unanunua kiwanja hicho.
Nikaletewa na kanga doti 2 na mama yake Ismail. Kaniambia hivi vitu katunzwa mwanao, kamshinda Kokoliko.
Mamake Ismaili ni yupi?
Mama mimi nataka kujua.
Somali?
Ismaili hakunaga Ismaili.
Sumali Sumali huyu? Ayo Kariakoo mwenzenu.
Kigoma wenzetu, lakini mama yake ndo alomuingiza sasa kwenye muziki Ali.
Mama Kisumali.
Kwa sababu ndo alikuwa anamchukua anaenda kusimamia maharusi. Akitoka pale tena ndo hivyo, haya mwageni show, Ali hata kimasiara.
Anapiga mbuno.
Hatari.
Mbuno kama za DC.
Sijafikia, simwezi. Kwa sababu kama alikuwa na tu hadi doti za kanga zinaondoka, ilikuwa simwezi.
Mtu kaacha kachana kaenda kamfunga wa kwanza, mwingine kachana kamfunga wapi, nikaletewa hizo kanga na nimevaa mimi ana miaka 3.
Ha?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, hata ningekufa ningekuwa nimekufa nimeshavaa.
Kwa furaha kabisa.
Umeshafaidika.
Miaka 3.
Sawa sawa.
Mama, mimi nina langu moja ili kupitia CLOUDSTV sasa hivi nataka Watanzania wajue, kwa sababu tumezoea wakina mama kama nyinyi ambao wa siku nyingi mna watoto wanne watano, mara nyingi tumezoea kusikia bwana mama, kila mtoto ana baba yake. Utasikia Ali ana baba yake, huyu Abdu ana baba yake, huyu Zabibu ana baba yake. Ndio tumeona wakina mama ambao vitu wanavyotuletea. Watoto wako baba zao wangapi na mfumo wako umewaleaje katika familia yenu?
Bwana mimi wa baba yao ni mmoja anaitwa Saleh Omari Ng'ang'isi. Ndio mume wangu wa kwanza na ndo atakuwa wa mwisho.
Sawa sawa.
Hakuna nafasi nyingine tena.
Nafasi imejaa kwa kweli. Huu ni muda wa kucheza na wajukuu na kuangalia watoto ambao ameniachia mume wangu.
Sawa sawa.
Wanakupa faraja kabisa watoto wako, faraja kabisa.
Kabisa na furaha.
Hauhitaji mtu yeyote.
Sawa sawa.
Nimesikia wewe ulikuwa unajua kama Ali ukoo wake unaitwa
Ng'ang'ise.
Ng'ang'ise, ulikuwa unajua?
Ng'ang'ise.
Ng'ang'ise.
Kiba unajua kama sio jina la babake.
Ng'ang'ise hao ni kabila gani hao?
Wahehe.
Wahehe.
Sasa ilikuwaje Kiba limetoka wapi? Maana watu wote Ali Kiba, Zabibu Kiba, Abdu Kiba.
Kiba, Abdu Kiba.
Na kumbe walibidi waite Ali Ng'ang'ise, Zabibu Ng'ang'ise, Abdu Saleh Ng'ang'ise, Zabibu Saleh Ng'ang'ise, Kiba Saleh Ng'ang'ise.
Ali Saleh Ng'ang'ise. Abdu Saleh Ng'ang'ise. Habibu Saleh Ng'ang'ise. Abubakari Saleh Ng'ang'ise.
Hii Kiba imetoka wapi?
Kiba bwana, kuna rafiki yake baba yake anaitwa Saidi Sefu Mawamba. Alikuwa anatoka Kigamboni akakuta kuna meli ambayo imeandikwa Kibanio. Sasa kipindi hicho mimi ananitania sana nikiwa mjamzito na nilikuwa nimemchukia kabisa.
Wakati mjamzito.
Sasa akaja huko, mama Kibanio, mama Kibanio, mama Kibanio. Umeona? Basi ndio likavuma hivyo hivyo.
Kibanio.
Kibanio, Kibanio, Kibanio. Sasa yeye mwenyewe alivyokuwa kalikata kaita Kiba.
Kwa hapo unamaanisha kuwa Kiba,
Lakini kwenye passport haiko hivyo.
Huko kwingine haiko hivyo.
kwa hiyo unataka kumaanisha kuwa Ali King ambaye tunamzungumza huyu alianza kuwa maarufu wakati yuko tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo ulikuwa unajua
Hilo jina limeanza kukubalika yuko tumboni.
Mama Kiba.
Kwa hiyo nakuja naye Kibanio, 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 basi ndio likakuwa hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Ndoto ya mdogo wangu, ndoto ya hivyo huwezi kuifunika. Yaani hata ufanye jambo lote, ndoto ya hivyo hauwezi kuifunika. Ndoto ambayo mtu anakuwa maarufu wakati akiwa tumboni mpaka anazaliwa, chukua hiyo.
Sio mchezo, anatajwa, kapewa jina huko huko.
Ulikuwa hujui. Huwezi kuifunika. Sio ya kuforce.
Alianza kuimba akiwa na siku 7. Alianza kupenda mziki.
Alicheza muziki ana siku 7.
Kwa rhythm ilikuwaje siku hiyo?
Baba yake alikuwa ametoka safari, akawa ndio ilikuwa ametoka sasa hiyo siku ya 7 sasa mtoto anatolewa anawekwa pale. Kwa hiyo kawekewa kitenga lake na kiredio. Kwa hiyo baba yake alivyokuja akamwangalia mtoto wake akabonyeza kile kiredio, kumbe kulikuwa na kaseti mle ndani. Akaanza kucheza. Kama tukashangaa jamani, mtoto anacheza wallahi siku 7.
Siku 7. Kusema mtoto anacheza.
Mtoto anacheza, mtoto anacheza. Basi hatukufuatilia tena. Kumbe ndo haya mambo yamekuja kuwa.
Amekuja kuwa makubwa sasa.
Kumbe Mungu alituonyesha akili huyu kwa atakuwa hivi.
Atakuja kuwa kiongozi wa Tanzania kwenye mziki, kiongozi wa dunia kwenye miziki, hasa Afrika.
Kwenye mziki. Chumvi.
Chumvi.
Chumvi kabisa.
Maana imeonekana sasa hivi kila mtu akiwa na matatizo yake, akiwa na stress za maisha, watu wanakimbilia kwenye nyimbo zao, nyimbo zake wanajiliwaza. Unaishije mama? Zabibu maarufu, Abdu Kiba maarufu, Ali Kiba maarufu, na kale kamwisho naye kamekuwa photographer ndo maarufu. Watoto wako wote maarufu. Unaishije nao? Manake ukishakuwa maarufu tunajua kiburi tunavyokuwa navyo. Unaishije wewe na mpaka wanakusikiliza? Fanya nini? Umetumia njia gani? Ulienda kwa mganga au ulifanya yani jambo gani umefanya ambao wewe ukitoa kauli moja mtoto ame na wote maarufu?
Siku zote mzazi mlee mtoto kwanza kwa kumwambia kwamba amuogope Mungu cha kwanza.
Hofu ya Mungu.
Awe na hofu ya Mungu.
Mungu
Mtoto yote ukimlea na hofu ya Mungu, kama hakutokuelewa anaambia Mwenyezi Mungu hataki hilo mwanangu. Na akiwa na hofu ya Mungu ni lazima atulie.
anaogopa. Atatulia. Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo na mimi nimewalea hivyo hivyo, nyinyi sio vizuri hivyo. Mwenyezi Mungu hapendi. Basi na wenyewe wana hofu ya Mungu, wanao.
Sawa sawa. Taarifa za Wambea zinasema kwamba King Kiba ni msanii wa Bongo Flava ambaye anaongoza kwa kuwa na majengo mengi, nyumba nyingi, na tabia hii ama wadhifa huu ama level hizi amezipata kutokana na mama wewe kuwa na mapenzi ya nyumba. Ni kweli?
Unajua nakwambia vitu ambavyo havihamishiki ni nyumba, mashamba. Basi ukijaliwa kuwa na kariski kadogo, jenga nyumba nayo relax. Basi
Na amerisi kwako. Wewe ulikuwa unapenda sana nyumba.
sana. Kabla wenyewe hawajapata, nilijitahidi sana nijenge nyumba.
Sawa sawa. Na nasikia hata albamu yake ya kwanza alikupa hela ukaenda ukamnunulia nyumba.
Na Dodoma
Hapana, tununua kiwanja. Sio nyumba, tumejenga kiwanja.
Mlinunua kiwanja.
Nipa pesa mama kanunua kiwanja, tukajenga kijumba.
Enzi hizo. Mpaka sasa hivi Alikiba ana nyumba ngapi?
Mwenyewe hapendi kusemea vitu vyake.
lakini nyingi za kutosha. Maana ukiangalia acha kusemea Dodoma, najua tupo Dodoma tuko vizuri, hapa
Hapendi kusemea vitu vyake. Kwa hiyo tuyache kama alivyo.
Sawa sawa.
Unaona?
Kigoma, sehemu zote, Iringa, kote huko. Na ninachopenda mimi Alikiba alikuwa anarudisha kwenye akiona hii hapa asili ya mama anaweka, asili ya baba anaweka, mjini baba anapenda pap, mji mkuu wa Tanzania pap. Kwa hiyo mimi hicho nilichompendea. Jambo la mwisho mimi nataka nijue kutoka kwako kabla Sudi hajaendelea. Jambo lingine ambalo kwangu mimi lilikuwa na mvutano sana. Mzazi yote anapigania watoto, kama watoto wa kike waolewe, kama watoto wa kiume waoe, wasimtie aibu mama. Wewe ni miongoni mwa mtu wa mzazi ambaye amefanikiwa. Kasoro bado kijana mmoja wa mwisho hatujajua, lakini sijajua wewe utatuambia hapa naye mwenendo wake.
Abubakar.
Watoto wako wote wamekupa heshima. Ali kaoa, Abdu kaoa, Zabibu kaolewa.
Abdul.
Ulitumia hekima gani kuhakikisha kustutia aibu? Kwa sababu tumeona watu wengi maarufu wasanii wamewaibisha wazazi wao. Yani wameaibisha familia yao kwa sababu mara upo huku ipo huku. Wewe ulitumia hekima gani mpaka watoto wamefuata mienendo fulani, huyu kaoa, kaoa, kaolewa, na Zabibu hajakutia aibu, hajaona mtoto haramu akamemleta, sio kutia mama huyu nimezaa fulani, huyu hapa hajakuletea mtoto ndani ya ndoa. Ulitumia hekima gani?
Pole.
Pole.
Naumwa kifua jamani.
Pole.
Pole.
Unajua zile nguzo za dini kwa Muislamu, kwa mtoto wa kike, kwa mtoto wa kiume, anapobalea na unamwona kabisa sasa huyu mwanangu anaelekea kuwa kwenye utu uzima, ni lazima umwambie mwanangu,
Kauli ya mama inamwambia oa.
Oa, oa.
Mm.
Oa. Heshima ya mtu ni kuwa na mke, heshima ya mtu ni kuwa na mume.
Mm.
Na wao wakaona ni jambo la kheri, basi wakaoa. Na nitamani waoe mmoja asubuhi mwingine jioni.
Sawa sawa.
Lakini kwa sababu walioa nchi tofauti, ndio zikapishana siku mbili.
Mm. Mm.
Ilikuwa mmoja Mombasa, mmoja huko.
Sawa sawa.
Sasa mimi nataka muoe kwa siku hiyo
Moja.
ili kila mmoja kile kitu, yule yuko pale na mkeo, yule pale yuko na mkeo.
Mm.
Lakini kutokana walioa tofauti, nchi tofauti, ndio ikabidi kapishana siku moja. Sio mbili zile.
Sawa sawa.
Na ulijisikiaje watoto wako, yani kuona sasa hivi ukitembea unamwona Ali kaoa, Zabibu kaolewa, unajisikiaje mama kama, yani unajisikiaje, furaha gani uliokuwa nayo?
Okay.
Hiyo furaha bwana kwa kila mzazi yoyote anapoona mwanae ameenda njia ambazo ni sahihi, ni lazima ujenge furaha.
Mm.
Nataka usaidie uambie Watanzania ambao ni wasanii, vijana wasanii ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa wakiwasumbua wazazi wao. Yaani msanii yupo ana jina, ameota mabawa, leo anamletea binti huyu, kesho anamletea mtoto huyu, kesho unawaambia nini hasa wale wasanii wenye maarufu, kwa sababu wale ndio vioo vya jamii. Unawaambia nini wanaume na wa kike? Wale leo kapeleka huyu, kesho Mwashiti, kesho kutwa Hadija, Tondogo, Binti Mkola, nini.
Kwanza cha kwanza, yeye kama yeye anajishushia heshima. Umeona? Unapofanya vile ni kwamba wewe mwenyewe unajishushia heshima yako.
Mm.
Na mtu anatakiwa kwanza heshima yake aitunze yeye mwenyewe, alafu ndo mwingine akupe. Umeona? Sasa wakifanya hivyo wajielewe kwamba wao wenyewe kwanza heshima zao zinashuka. Wanatakiwa wapite nyendo ambazo Mwenyezi Mungu kasema ukishafika mkubwa oa, ukishafika msichana olewa, ili upate ile heshima yako.
Mm.
Na kama wanawafanyia hivyo wazazi wao, basi hawa sio kwamba wanawasumbua wazazi wao, ila wao wanajishusha daraja.
Sawa sawa.
Sababu unatakiwa upite mle kwenye sheria ambazo Mungu anataka.
Mm.
Unaona?
Sawa sawa. Hivi mama, ni mtu gani wa karibu na Alikiba kwa wasanii ambao unawakubali?
Abdu Kiba.
Kwa nini?
Abu Kiba.
Ndio namuona mtu wake wa karibu.
Hawa wengine
Si kwa sababu si watambui vizuri kwa kweli.
watambui vizuri.
Kwa sababu nao nawatambua ambaye ninawaona mbele yangu. Ndio na.
Kutwa kucha iko naye, maybe hapa iko naye.
Sawa sawa. Na tukiachana na ngoma za Alikiba na Abdukiba ambazo unazisikiliza za wanao, ni ngoma zipi za wasanii wa Bongo Flava ambazo unazisikiliza unazipenda?
Nyimbo ni nyingi tu na mimi nazisikiliza.
Sawa sawa.
Nyingi tu.
Nje ya hao yupi ni the best wako?
Ninaona wote wanaimba vizuri.
Wote wanaimba vizuri.
Unajua unapokuwa mama huwezi kuchagua.
Mm.
Utasema kwamba mtoto huyu ndo huyu, mimi naona wote wako katika hiyo. Ila nawasihi tu wafanye kitu ambacho kitamvutia mtu na mtu akiwapate kukisikiliza.
Mm. Mm. Mm.
Sio unaimba nyimbo ambazo haziko kwenye maadili yetu.
Matusi ndani mwanzo mwisho.
Mhm.
Hicho ni kosa.
Sawa sawa. Ndio maana kina Alikiba mwakataza kuchanganya changanya miziki tofauti tofauti eh?
Kwa sababu unatakiwa mziki ni kitu, ni kiburudisho ambacho unatakiwa ukiwa unaweza ukakaa una mawazo yako kikakupunguza.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo unatakiwa kifanyike kitu ambacho ni kizuri na chenye maadili.
Mm. Abdu anaonekana kama muda mwingine kama mkorofi mkorofi. Hajawahi kukuletea nyimbo za aina hiyo?
Sijawahi kusikia.
Hajawahi kuleta. Ali
Sijawahi kusikia.
wenyewe wanajichuja huko huko.
Mpaka video niwaambia msifanye video za kuwadhalilisha wanawake. Asili ya mwanamke wote ni mamako.
Okay.
Kwa hiyo usimuone labda huyu na ana umri mdogo ukaona kwamba hana level ya mama. Mama ni mama tu.
Hata akiwa mtoto mama.
Hata ni mama tu. Ni mwanamke yule yule ambaye leo unataka akae pale uchi, wewe ukimwangalia mbele ya screen.
Umwambia mwiko.
Eh.
Fanya nyimbo, tumekaa pale tunaangalia bila kupata huzuni.
Mm. Kuna ngoma nyingi za Alikiba. Ipi ambayo yani unairudia rudia zaidi kuliko nyingine kuisikiliza?
Da. Alikiba bwana, hata kama ingekuwa sio mwanangu wa kuzaa, mimi ni shabiki mkubwa wa nyimbo zake.
Shabiki kindakindaki.
Mm.
Kindaki, Abdu Kiba, Alikiba, mimi ni shabiki wao kindakindaki.
Eh.
Kwa sababu kile kitu kinapikwa mpaka kinaiva kinafanyaje, kiko mbele ya macho yangu.
Unaona kabisa. Na unaona msumari huu hatari.
Kwa hiyo namwambia hii bwana, hii Somali. Na kweli likitoka Somali kweli.
Limeenda mjini.
Kinakuwa kitu
Kwa kweli siwezi kusema sijui nyimbo ipo. Wanafanya vizuri.
Ya kweli.
Inasemekana bwana Abdukiba anapiga mkewe. Mkono kaulisi kwa nani?
Abdukiba hajapiga.
Apigi mke.
Sijawahi kumuona.
Hana mkono kabisa.
Isi ushaanza. Umesikia wapi?
Hajawahi kupiga mwanamke Abdu.
Hata siku moja hapo. Maana mwili ule ninavyoona mwili wake, usimuona alivyo giant vile.
Labda yule
Viazi.
Humu mama, umuoni umika sema huyu.
baba katika watoto ambaye alizaliwa mdogo ni yule, lakini ndo na yeye kawa na mwili mkubwa kushinda wenzie.
Nimeona analibuli kama la watu wa nje huko hivi. Ndio nikasema huyu hampigi kweli mkewe huyu.
Hapana, apigi mke.
Hana mkono. Nani ana mkono katika hao?
Na hamna hata mmoja.
Wote hawana mkono. Ila Zabibu anapigwa sana na mmewe.
Hamna. Hapana.
Hapigwi.
Hapigwi. Hapigwi kabisa Zabibu.
Na wala sijapokea kesi ya mume wake.
Sawa sawa.
Ya.
Hivi Ali Kiba na Abdukiba wakiwa nyumbani kiburudani tu ile wametulia, ni misosi gani ambayo wanaipenda sana? Ambao wewe unawakarangizia?
Ali kama Ali anapenda ubwabwa na maharage.
Mtu wa Kigoma ndo asili yake.
Maharage ya mawese?
Maharage yote yaunge vizuri na Ali ndo chakula chake na chai ya maziwa.
Basi.
Hata kama asubuhi.
Na misosi anaipenda.
Sawa sawa. Abdu?
Abdu achagui.
Yeye kila kitu?
Chochote. Mgebuka twende, mkeke twende.
Wewe ukipika mradi umekipika kwenye level ambayo yeye ataipenda. Achagui.
Anapiga. Ila Ali Kiba wali maharage.
Anapenda. Hiyo ndo anapenda sana.
Kitoweo gani anakipenda pia?
Kuku.
Unaona? Huyo tumegombana anasema eti mgebuka.
Kuku.
Na kuku ndo kitoweo kinachotawala dunia unajua eh?
Abdu Kiba ndo mgebuka.
Anasema anaitwa superstar.
Kuku superstar.
Kuku.
Kwa maana anataka wali maharage na superstar anamtaka.
Ni kweli kuku imekuwa superstar sana.
Superstar wa dunia we.
Wa dunia ni kuku.
Ni kweli.
Hata ukaribishwe ng'ombe unaona, lakini ukichinjiwa kuku.
Raha. Mama kabisa.
Unaona heshima fulani hiyo.
Mama hapa kati hapa kumekuwa kuna mawimbi yanasikika, mara Ali Kiba sijui kama mwache mke wake, mara hivi na hivi. Hii ndoa yao ikoje?
Ndoa ipo na ana likizo, Bi Amina ana likizo ya mapenzi, kamuaga mumewe na kwenda kumuona mama Mombasa.
Mombasa.
Inaitwa likizo ya mapenzi.
Sema umemwaga mpenzi wako, hujamwaga baba hiyo.
Wewe ulikuwa unajua hiyo? Kama duniani kuna likizo ya mapenzi, unakwenda nyumbani kusalimia, lakini ile inaitwa likizo ya mapenzi.
Sijaelewa. Sijaelewa.
Mama, mfafanulie likizo.
Kamuaga mumewe ambaye ndo mpenzi wake. Mume wangu naomba nikamwangalie mama. Mume wake akamwambia nenda mke wangu.
Ndio.
Si ndio likizo ya mapenzi? Sasa
Na atarejea.
atarudi.
Yale maneno,
Lakini ni miezi mingi imepita. Sio miezi mingi imepita.
Wala sio mingi. Sijui alikuwepo hapa Amina.
Lakini inakuwaje yani mke anaishi huku yeye anaishi huku, nchi tofauti.
Kwa kweli ile si hayo tena, hayo ni mambo yao wenyewe ya ndani. Mimi siyaelewi kwa kweli.
lakini ni likizo ya mapenzi.
Au
Ile ni likizo ya mapenzi. Bwana mume wangu naenda kumuona mama. Basi nenda au siende.
Na wewe amekuaga mama mkweo.
Kaniaga.
Mama anakwenda kuwasalimia.
Na kwenda kuwasalimia nyumbani, kuna kaka yangu ambaye amekuja kutoka Uingereza na muda kama miaka 5 sijaonana naye. Kwa hiyo mimi nakwenda huko.
Sema yule kaka naye angekuja huku kwa dada alikoolewa
Yule kaka yake.
Akuja kwa shemeji.
nyumbani.
Inategemea sasa pengine
Na shemeji gorofa lote lile na majumba yote anayomiliki hapa mjini, anaambiwa bwana wewe kaa pale Tabata, au wewe kaa Masaki, au wewe kaa Mbweni huko.
atakuja kukuona mdogo wako hapo.
Hamna. Sasa jamani, mwambie kwa uende Kigoma.
Sana naenda.
Sasa nyumbani nako kuna noga, nyumbani kuna noga.
Na huwa anaifanyaga likizo ile. Naambia kabisa na narudi nyumbani kabisa.
Kweli.
Naambia narudi nyumbani.
Nyumbani kutamu.
Wewe Sudi uendage Kigoma.
Naendaga.
Sasa
Likizo ya mapenzi nakwenda nyumbani.
Kweli.
Kwa hiyo naye ujifunze kutoa likizo kwa mkeo ya mapenzi.
kwa mke ya mapenzi mnaenda huku, anakwenda huku mnapendana.
Na hiyo ndio tuna na msimu huu wa Valentine's kuelekea tarehe 14, ili kuboresha mapenzi yako lazima kuwe na likizo ya mapenzi.
Ya mapenzi
Na anakwenda huku mnapendana.
mnapendana.
Lakini kuna wanaume wa aina yetu sisi tunakuwa na ugonjwa wa wasiwasi anapokuwa huko, yani akiwa mbali.
Hiyo mimi nakwambia hivi, unayempenda kwani mtilie wasiwasi? Wasiwasi natoka wapi?
Sasa si huko unajua tena.
Maisha kuaminiana ndio maana mkaoana.
Mpe huyo. Mimi nishasema sana. Mpe mama, mwambie maisha.
Kuaminiana ndio maana mkaoana.
Ni kweli.
Chukua hiyo mdogo wangu.
Taanza kusafisha moyo uanze kuamini.
Ume ameenda, mume wangu mimi naenda Magomeni, muamini. Lakini sio tena tuna studio, sijui atafika.
Sawa sawa.
Wewe umeoa mwanamke usio muamini.
Inabidi muamini.
Basi.
Kwa hiyo fuata nyayo. Kwanza zingatia likizo ya mapenzi, lakini pili muamini. Na watoto wako wote umewafundisha kuhusu kuaminiana, kwa sababu namuona Zabibu naye kaoa mwanaume kidogo anafanya kazi ng'ambo, yuko
Sasa
Kaoa tena sasa hivi.
kaolewa, kaolewa, kaolewa.
kaolewa huyo. Unaona mume anakaa South Africa, yeye yuko
Unaona?
Yeye yuko hapa.
huku, kwa sababu wanaaminiana, hawana hofu.
Kabisa. Na likizo pia wanapeana.
Ila mwanamume ndo kaambia mke wangu mimi naenda kutafuta. Hiyo sio likizo ya mapenzi.
Hiyo sio likizo, nakwenda
Kutafuta.
Kutafuta.
kwa nisubirie huku.
Nisubirie mke wangu. Likizo ya mapenzi sio kumwambia mke wangu we, huyu age, mimi nakwenda kwa mama. Nenda kwa ya mapenzi.
Ile likizo ya mapenzi.
Imeridhiana, imekwenda.
Nimepata darasa kubwa sana mdogo wangu, nimelipata darasa kubwa sana.
Wewe si unataka likizo tu ya kazi?
Sawa sawa.
Oh, kapumzike sio kuna likizo za mapenzi.
Sawa sawa. Valentine ndio hii hapa. Na Koffi Olomide atakuwepo hapa kwa mahaba ya rumba ndani ya Tanzania. Umewahi kusikiliza ngoma za Koffi Olomide?
Huwa nazipenda. Zile za zamani.
Zile za zamani.
Wewe Sudi ulikuwa ucheze ulipokuwa mdogo nilikuwa nakuona. Wewe unacheza nakuona.
Lazima.
Mahaba ya rumba.
Kwa mahaba ya rumba. Na una lipi la kufungia kwa ajili ya Valentiners wapendanao, hasa kuelekea kwenye maadhimisho ya siku yao tarehe 13 kuamkia tarehe 14?
Wanandoa lakini waendelee kupendana, kuvumiliana na kuheshimiana.
Sawa kwa wanandoa.
Kwa wanandoa.
Kupendana, kuvumiliana kuheshimiana.
na kuheshimiana.
Kwa maboyfriend na girlfriends.
Nafasi hizo humu kwangu hakuna.
Asante.
Nakushukuru sana baba.
Na.
Asante baba.
Mzee baba, samahani lakini.
Hizo ni hekima za mama.
Hekima madini ya mama, busara za mama, upendo wa mama.
Ndio hekima ya mama.
Kitu ambacho
Kitu ambacho nimekipenda, unajua mama yani anaongea kama mama, kama mzazi.
mama kama mama.
Nimefarijika sana. Mimi nimependa sana mama mazungumzo yake. Hatoki njia njia, hata ukimvuta vipi hatoki. Anasema anasimamia hapa, anasimamia hapa.
Na hiyo inatokana pia na hiyo kusimamia ukweli. Unajua ukweli hauna kona kona.
Ukidanganya ukiwa mwongo utamaliza vizazi vyako.
Na ukimsikiliza mama, ukimtazama mama kama hivi, unaona kabisa kumbe ndo maana King Kiba yuko hivi.
Ana msimamo. Ndio maana Ali alikwambia kitu fulani sitaki, sitaki.
Mistaki.
Ali alikwambia jambo fulani nafanya, nafanya. Na Ali alikwambia kuna kitu nataka nikukumbushe, wiki inayokuja tutakuwa na ugeni hapa.
Ali Kibanio.
Kuna unajua katika miziki ambayo acha sana kibanio, kuna watu baadhi ya miziki wameiacha.
Wa Ali Kibanio au?
Miziki ya reggae imepotea. Ukikwambia nitajie wanaoimba reggae utahesabu
Lakini miziki ya reggae ndo ina content nzito sana pale.
kabisa. Wiki ijayo nitawaletea historia ya mwanamuziki ambaye yuko vizuri katika miziki ya reggae na anajua kuyaimbia mapenzi kupitia reggae.
True. Anajua kuimbia mapenzi, anajua pia kupangilia meseji zake vizuri, na aliwahi kufanya mziki kipindi cha nyuma, akaendelea kufanya mambo mengine.
Aliuacha hivi, aliuacha au?
Ali stop tu ile kufanya kupeleka labda radio, TV na nini na kufanya video. Kwa sasa hivi amesema kwamba yuko rasmi sasa anarudi.
Kuna muziki
Ngoma zaidi ya 50.
anazo. Tutakuwa naye wiki ijayo.
Yuko tayari kupiga chupa zote hizo 50.
Mimi napenda kwa sababu najua interview ya Mama Kiba itakuwa imemfungua kitu. Msanii unatakiwa uishije, ufuate mila gani na desturi gani. Nafikiri itakuwa imempa elimu kubwa sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kijana nataka tuwe naye tuzungumze jinsi gani muziki wa reggae unaweza ukaleta tija kwa jamii zetu.
JB Masiga yupo eh?
Masiga yuko naye, lazima na tutamaliza baadaye, tutaweka nyimbo yake, lakini kuna kitu najua watazamaji tutakuwa tumewanyima raha kutokana na muda.
Yes. Anaitwa mi. Sio Masiga, mi.
Tulikuwa tumewazoesha kuwapa dondoo za kimadini, ambao madini yale ni ya biashara, hasa kwenye kujibrand wasanii.
Madini. Yep.
Nafikiri tufanye wazo, ni bora tuwe turekodi au tufanye, kwa sababu JB anatubana.
Muda.
JB amekuwa sasa hivi ni adui yetu.
Na huku washikaji zetu pia wanataka kujua.
Wanataka kujua, wanataka madini. Wewe umeona comment ngapi zinakuja?
Nyingi.
Kafale Maharagande ameniandikia message.
Maharagande alisemaje?
Nuba Maharagande anambia bwana nasubiri kile kipengele cha mwisho.
Jackson Rogatus pia akaniambia, bwana vipi leo Samodera?
Ah, Rogatus na yule si anataka kusimamia lebo ya wasanii, lakini mbali zaidi mimi Nuba akaambia bwana nimefurahi interview ya Makiba, nasubiri madini ya mwisho leo yapo au nilale.
Naye kapi JB
JB labda anaweza akatumia hekima wakatupa dakika 10 tuzungumze na Samodera. JB umetupa dakika 10 eh?
10 JB.
Dakika 10. Eh? Da, JB bwana amekuwa mkali sana.
Okay, JB anasema nimemuelewa, anasema kwamba washikaji zetu tunakutana tena wiki ijayo Wazee wa Mbanga kama kawaida saa 3 kamili mpaka saa 5 kupitia CLOUDSTV kila siku ya Ijumaa ni siku ya Wazee wa Mbanga kufanya mambo yao, kukuletea yale yote ya kijamii ambayo tumeyakusanya, au sio? TV show namba 1 Wazee wa Mbanga, Soudy Brown, Mwijaku kama Mwijaku, DJ Feru, mkono wa DJ Feru. Wiki ijayo utahusika na utarequest ngoma zako tutaziplay. Big shout out kwa wote ambao wako behind the scene na hizi hapa mbanga za Wazee wa Mbanga, tukianza kwa Jose mwana hapa pale, shout out to you. JB kama JB, shout out sana.
Kazumba.
Kazumba kama Kazumba, umeona Isaac yuko pale.
Niwakumbushe tu hapo kwa Isaac, wameona kuna mabadiliko kidogo. Unajua jambo show ikishakuwa namba 1, yani huwa kila anayepewa nafasi anafanya maujuzi yake.
True.
Nimependa sasa hivi Wazee wa Mbanga imekuwa kimbilio la vijana kuonyesha ukali wao. Wiki hii kazi walioiona ni ya Isaac.
Yeah. Isaac Kaua.
Kaona, wameona mambo ya kala pale, wameona mambo yao. Of course ndio napenda mimi vitu kama hivi. Yani onyesha kitu chako kwa sababu kesho kesho kutwa sisi tutakuachia wewe, tunakufungulia dunia ukafanye mambo mengine.
True.
Uwe mkubwa.
Tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Ehe, shout sana kwako. Umeanza vizuri Isaac.
Kwa Isaac ametisha sana.
Ameanza vizuri, ameanza vizuri sana. Ubaya wao vijana kama hawa sasa. Ukisifia mara moja mara mbili anabweteka. Yaani mimi ndio anaponishangazaga kiukweli. Shauri yako. Kwa sababu nyuma tunao 20 ngapi? 24 wale wanaomba eh. Mimi leo nimefika mtu wa 24.
24 ya message.
Wanaomba nao kuwa sehemu ya Wazee wa Mbanga. Tukaambia hapana. Nafasi zipo chache, taratibu taratibu, ngoja huyu tumkuze aone amefika sehemu yake.
Sawa sawa.
Shout sana kwako Isaac, umefanya vizuri.
Bwana, shout out to everybody. Samodera wiki ijayo tutakuwepo pamoja, au sio?
Mbona JB umekuwa mkali sana?
Good luck. I see you.
Good luck mzee wa Amplifier.
Ehe, liwalo na liwe.
Eh bwana, kwenye akaunti yangu
Yaani unaniambia nini wewe?
Yeah.
nimeposti swala zima la DJ Peru.
Mzee baba.
Ni jambo muhimu sana la DJ Peru. Muhimu sana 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 sana
Hey.
Samahani lakini.
sana.